Neno hili Baba liweze kutusaidia katika maisha yetu, katika maisha ya watoto wetu na watazamaji, kila mmoja anapotutazama Bwana, neno hili likaweze kuwa msaada katika maisha yetu. Asante pia kwa ajili ya mkalimani ambao tunafanya naye kazi pamoja. Baba, tunaomba tufunge katika nia moja. Tunakuinua na tunakuabudu kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunaongea kuhusu usikate tamaa.
We're talking about not giving up.
Tunaongea topic ya neno ni kwamba usikate tamaa.
The topic of the word today is do not give up.
Watu wengi wanakosa kufikia miujiza yao,
So many people do not get to their miracles.
ama watu wengi wanakosa kufikia malengo yao,
So many people do not get to their goals.
ama watu wengi wanakosa kufikia project zao
So many people do not get to their projects because they give up.
kwa sababu ya kukata tamaa. Haleluya.
Praise be to God.
Wakati mtu anakata tamaa, mwili inachoka, akili inachoka, hana na uwezo ya kuweza kuendelea kupanga lolote,
When somebody gives up, your body is tired. Your mind is tired. They do not have the capability to continue to plan anything.
hana na uwezo ya kujua kama kuna kitu anahitaji anafaa kutayarisha,
They're not able to know that there's something that they need to prepare because their minds is tired.
maana akili yake imechoka. Tunasoma hapa habari ya huyu mama ambao huyu mama wanasema ni mama Mkananayo.
We read about this woman. They said that she's
Ni mama alikuwa anatoka katika mipaka ya Sidoni na Tiro.
a woman that was coming from the border of Sidon and Tyre.
Mtoto wake alikuwa amepagawa na pepo.
Her child was sick. She was possessed.
Mtoto wake alikuwa amegonjeka kwa muda.
Her daughter was sick for a long time.
Ikiwa mtu atasikia mkutano mahali
If somebody is going to hear there's a meeting somewhere,
na ataamua kubeba mgonjwa kumpeleka pale,
and they will decide to take the sick and take them over there.
ikiwa mtu anaweza sikia kuna crusade mahali,
If someone hears that there's a crusade somewhere,
kuna mtumishi alitoka mahali amekuja
there's a pastor that came from somewhere,
na anachukua mgonjwa anampeleka pale,
and they took their sick person and took them there.
jua hiyo magonjwa haikuwa ya siku mbili.
Know that that sickness was not for 1-2 days.
Jua hiyo magonjwa imemsumbua kwa muda.
Know that they've been sick for a while.
Jua huyu mgonjwa amepelekwa katika mahospitali mbalimbali,
Know that this person has been taken to different hospitals.
amefanywa maexamu ya kila aina,
They have done all kinds of exams.
na ilifika mwisho akaona haiwezekani.
And it got to the end and they saw that it's not possible.
Na hapo naona sasa jamii inaanza kuhangaika
And that's where you see that the family starts suffering and start looking for the men of God.
na kutafuta watumishi wa Mungu. Huyu mama wakati alisikia kelele, maana maandiko yanasema Yesu alikuwa anapita.
This woman, when she had the noise, because the Bible says that Jesus was passing.
Yesu hakuwa anaishi mahali pale, alikuwa katika njia akipita.
Jesus was not living there. He was on the road passing.
Lakini aliposikia Yesu anapita,
But when she heard that Jesus was passing, she said, I'm not going to stay with this child.
aliona sitakaa na huyu mtoto, wacha nikaweze kwenda mahali pale.
Let me go to where he is.
Saa zingine msaada utapatikana pale kwa ajili ya kusaidia mtoto wangu.
Maybe that's where my help is going to come from, to help my child.
Japo alimpeleka hospitali haikufanikiwa,
Even though he took her to the hospital, it was not possible.
japo anaweza kuwa alimpeleka kwa watumishi wengine haikufanikiwa,
Even if she took them to other preachers and it did not work, this woman still did not give up.
bado huyu mama hakukata tamaa. Bado huyu mama alikuwa anatafuta msaada.
This woman was still looking for help.
Bado huyu mama alikuwa anatafuta suluhisho ya uponyaji ya mtoto wake.
This woman was still looking for the solution to heal their child.
Na aliposikia Yesu anapita,
And we heard that Jesus is passing.
maandiko yanasema alianza kumfuata
The Bible says that she started following him.
na akaanza kumuita na kusema, Yesu mwana wa Daudi,
And she started calling him and said, Jesus, son of David, have mercy on me.
unirehemu. Haleluya.
Praise be to God.
Haleluya.
Praise be to God.
Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Jesus, son of David, have mercy on me.
Mwanangu ameteseka, mwanangu amepagawa na pepo, nahitaji unisaidie.
My child has suffered. My child is possessed. I need you to help me.
Haleluya.
Praise be to God.
Nilipokuwa nasoma hili neno, niliingia katika kutafakari na nikaona kuna mambo matatu
When I was reading this word, I was thinking about it. And I know that there's three things
ambayo ingefanya huyu mama
that could have made this woman for her to give up completely, for her to be heartbroken.
akate tamaa kabisa, avunjike moyo kabisa. Na jambo la kwanza ni kwamba huyu mama hakukubaliwa.
And the first thing is because this woman, She was not accepted.
Alikuwa amekataliwa.
She had been rejected.
Yesu alijibu hapo awali
Jesus answered in the beginning,
akasema yeye hakutumwa kwa kila mtu,
and he said that he was not sent for everybody.
alitumwa kwa ajili ya watu wa nyumba ya Daudi,
He was sent for the people of David.
alitumwa kwa ajili ya watu wa nyumba ya Israeli,
He was sent for the people of house of Israel, not for everybody else.
sio kwa ajili ya kila mtu yeyote. Ile jibu unapoitafakari,
That answer, when you think about it,
wakati unakimbilia mtu unahitaji msaada kwake,
when you run to somebody and you need help from them, that answer already makes you tired.
hiyo jibu tayari inachosha. Jambo la pili nilitambua ambalo lingemvunja huyu mama moyo, kisha Yesu kujibu hivyo, wanafunzi naye walimwambia Yesu, mwambie aende, maana anapiga kelele nyuma yetu.
The second thing that I realized that could have made this woman be heartbroken, after Jesus answered that, the disciples told Jesus, tell her to leave because she's making a lot of noise behind us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Huyu mama saa zingine angeona sababu Yesu anamjibu vile,
This woman, sometimes she might see that because Jesus answered her like that, these disciples are with Jesus.
hawa mitume wako pamoja na yeye, wanaweza kumtetea.
They can defend her.
Wanaweza kumtetea kwa Yesu amsaidie.
They can defend her to Jesus to help her.
Lakini nao walisimama wakasema, wakamwambia Yesu, mwambie aende, maana anatusumbua, anapiga kelele nyuma yetu.
But they also stood up and told Jesus, tell her to go because she's bothering us. She's making too much noise behind us.
Yale maneno yote haikumvunja yule mama moyo.
Those words, they did not make her heartbroken.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na katika kuendelea, inafika mahali
And while you keep going, it gets to a point.
huyu mama aliendelea kumuongelesha Yesu.
This woman was still talking to Jesus.
Na Yesu, maandiko yanasema alinyamaza.
And Jesus was quiet.
Alinyamaza.
He was quiet.
Mpendwa, unapokuwa unaomba
When you're praying
na auone hata alama yoyote ya kitu kutendeka,
and you don't even see any sign of something happening, and you're not even getting any word from any preacher saying that there's this and that.
na upate hata ujumbe kutoka hata kwa mtumishi yeyote kusema kuna hii wala hii, unaomba leo, unaomba kesho, unaomba mchana, unaomba jioni, kama hauna na mtu kando wa kutia nguvu,
You pray today, you pray tomorrow, you pray in the morning, you pray in the evening. If you don't have someone next to you to encourage you, you're going to give up.
utakata tamaa, utachoka, utaona ni kama mbingu haikutambui,
You're going to be tired. You're going to see like the heaven is not recognizing you.
utaona ni kama mbingu haikujui,
It's going to seem like the heaven does not know you.
utaona ni kama Mungu hasikii maombi yako.
You're going to see like God is not hearing your prayers.
Lakini pamoja na kunyamaza kwa Yesu,
But with the quietness of Jesus, this woman did not give up.
huyu mama hakukata tamaa. Aliendelea kusisitiza, akamwambia Bwana nisaidie.
She was still insisting. She said, Jesus, help me.
Haleluya, haleluya.
Praise be to God. Praise be to God.
Huyu mama hakukata tamaa.
This woman did not give up.
Huyu mama hakuchoka na yale maneno mazito alikuwa anamwambia.
This woman was not tired of the heavy words they were telling her.
Aliendelea kumwambia Yesu nisaidie.
She kept telling Jesus, help me.
Na ikafika mahali Yesu akamjibu.
And it got to a point that Jesus answered her.
Ni kama akamtwanga tena mkuki kwa roho.
It's like hitting her with a knife in the heart.
Chakula cha watoto
The food of children, we cannot give it to dogs.
hatuwezi wapatia umbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe wa Kristo.
Praise be to God, Christians.
Ikiwa ni wewe na mimi,
If it's you and I,
mtu anakupatia jibu kama hiyo.
someone gives you that answer.
Ikiwa ni wewe na mimi, uko na shida hata kidogo, umekuja kuona pastor,
If it's you and I, you have a problem even a little bit, you came to see your pastor, and he gives you that kind of answer.
pastor anakupatia majibu kama hayo, sijui kama utaendelea kuwa Mkristo.
I don't know if you're going to continue being a Christian.
Kama watu wengi leo wanakaa manyumbani,
If a lot of people are staying at home today, if you ask everybody, they will tell you.
ukianza kuuliza kila mmoja atakwambia. Wengine ni hiyo maneno ya kuvunja moyo waliyasikia,
Some of them, it's the words that they heard that heartbreak them.
wengine hawakuyasikia hata kutoka kwa mchungaji.
Some of them, they did not even hear it from the pastor.
Wanaweza kuwa walisikia kwa Mkristo mwingine.
Maybe they heard it from another Christian.
Kuna matendo waliona kwa Wakristo wengine.
The actions that they saw from another Christian.
Saa zingine anakaa mahali wako anaona ni kama hawamtaki.
Sometimes they sit where they are, it's like they don't want her.
Saa zingine akiingia katika mikutano mahali wako wanasogea wanaenda mahali pengine,
Sometimes when they go in a meeting where they are, they move and go somewhere else.
na mtu anaanza kuona ni kama hao watu hawanitaki.
And someone starts saying like, these people do not want me.
Mtu anavunjika moyo, mtu anakata tamaa na anakaa nyumbani.
Someone is heartbroken. The people give up and they stay at home.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Lakini huyu mama Alikuwa tayari na shida, amesumbuka ya kutosha na mtoto wake.
But this woman, She had already gone through so much with her child.
Na aliposikia Yesu anapita, alikuwa anatumaini ya kuwa nikienda pale nitasaidika.
And when she heard that Jesus was passing, she had the hope that if I go there, I'm going to get help.
Lakini haya majibu ambayo alianza kuyapokea
But the answers that she was getting,
ilikuwa ni kama mishale ilikuwa inadunga roho yake.
it was like they were poking her in the heart.
Ni majibu ambayo yalikuwa machungu, ni maneno ambayo yalikuwa mazito.
There are answers that are painful. It's words that are heavy.
Lakini huyu mama alikuwa strong, maana alijua kile ambacho alikuwa anahitaji.
But this woman was strong. But because she knew what she wanted,
Yesu akamwambia, sio vyema kuchukua chakula cha watoto
Jesus told her, it's not good to take food from children and give it to dogs.
na kuwapatia umbwa. Huyu mama akamwambia Yesu, hata umbwa wanakuwaka na kula yale makombo yanakuwaka yanaanguka kwa meza za bwana zao.
This woman told Jesus, even dogs, sometimes they take the crumbs from what falls from their masters.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na mwisho Yesu aliona,
And at the end, Jesus saw.
hajawahi ona mtu kama yule.
He has not seen someone like that.
Hajawahi ona mtu ambaye yuko na bidii kama yule mama.
He has not seen somebody that's that courageous like that woman.
Hajawahi ona mtu ambaye ako na bidii kama yule mama.
He has not seen someone that's as strong as that woman.
Na akageuka akamwambia yule mama,
And he turned and told that woman,
mama, imani yako ni kubwa
your faith is big.
na itendeke kulingana na vile unavyotaka.
May it happen as you wish.
Maandiko nasema pale pale, dakika ile ile, mahali mtoto wake alikuwa, alipokea uponyaji.
The word says that immediately, that same minute, where her child was, she was healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tunapokata tamaa, tunapochoka, hatutafikia muujiza wetu.
When we give up, when we get tired, we're not going to get to our miracle.
Huyu mama kama alichoka, huyo mtoto angebakia na hiyo hali.
If this woman got tired, that child would have stayed in that same condition.
Lakini japo majibu mazito, japo kukataliwa na wale mitume,
But despite the hard words, despite the disciples not wanting her,
japo Yesu kuongea ni kama hakuja kwa ajili yake,
despite Jesus talking as if he did not come for her, this woman did not give up.
huyu mama hakukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Jambo la kwanza la maana ambalo lilimsaidia huyu mama,
The first thing that's important that helped this woman,
alipokuwa anamwendea Yesu, alitambua hafai.
when she went to Jesus, she recognized that she was not enough.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Alisema, Yesu mwana wa Daudi,
She knew and said, Jesus, Son of David, have mercy on me.
unirehemu. Huyu mama alitambua Yesu ni wa huruma.
This woman knew that Jesus has mercy.
Huyu mama alitambua yeye hawezi, astahili.
She knew that she was not able in front of Jesus.
Hata kama walisema yeye ni wa mipaka ya Sidoni mahali alitoka,
Even people that say that she was from Sidon, where she came from,
yeye mwenyewe alitambua sistahili kufika mbele ya huyu mtu.
she already knew that I'm not worthy to go in front of this person.
Huyu ni mtu mkubwa.
This is someone big.
Huyu ni mtu ako na uwezo.
This is someone that has power.
Huyu ni mtu ako na mamlaka.
This is someone that has power from according to my life.
Kulingana na maisha yangu sistahili kumkaribia.
I am not worthy to go close to him.
Na ndiyo maana alimuita Yesu akamwambia unirehemu.
And that's why she called Jesus and said, have mercy on me.
Huyu mama alitambua anahitaji rehema za Bwana,
This woman recognized that she needs mercy from God.
anahitaji huruma za Bwana.
She needs the mercy from God.
Jambo la pili, huyu mama alinyenyekea.
The second thing, this woman, she went down.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise be to God, church.
Huyu mama angekuwa na kiburi,
If this woman had pride, she could not have been able to get to the miracle of her child.
angefikia muujiza wa mtoto wake. Nataka nisomewe katika Zaburi ya 51
I want somebody to read Psalms 51, verse 27.
mstari wa 17.
Zaburi ya 51
51 17.
Psalms 51, 27.
tusome katika
17. 51, 17, sorry.
Zaburi 51 mstari wa 17 unasema hivi: Zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka. Ee Mungu, huta udharau. Amen.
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 Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Dhabihu za Bwana Sadaka nzuri kwa Bwana
The offering of God. A good offering to God.
ni moyo uliovunjika,
It's a heart that's broken, that's humble.
moyo uliobondeka.
A heart that's humble.
Mtu kufikia kutambua ya kuwa afai
For someone to know that they're not worthy,
ni wakati anachukua na muda ya kujiangalia,
it's that time when they take time to look at themselves.
ni wakati anachukua muda ya kujua maisha yangu iko namna gani.
It's when they take time to look at their lives and see how it is.
Ndio hapo aliweza kutambua kweli mimi sistahili.
That's when they can say, I am not worthy.
Aliweza kunyenyekea, aliweza kushuka, akajua kweli mimi sistahili.
She was able to be humble. She was able to go down and say that I am not worthy.
Kwa hivyo jambo lililomsaidia huyu mama kupokea muujiza wake ni hiyo moyo uliobondeka, hiyo moyo ya kunyenyekea, ni kule kushuka.
What helped this woman for her to receive her miracle? It's that heart that was broken. The heart of being humble. Being able to go down.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Watu wengi wanakosa kufikia miujiza yao.
So many people do not get to their miracles.
Watu wengi wanakosa kupata hata kazi.
So many people do not even get jobs.
Watu wengi wanakosa kupata hata baraka kutoka kwa wazazi waliowazaa
So many people don't even get blessings from the parents because of pride.
kwa sababu ya kiburi. Kiburi kinatangulia maanguko.
Pride comes before a fall.
Ikiwa unahitaji kitu na wewe uko na kiburi, itakuwa ngumu kukipokea, itakuwa ngumu kukifikia.
If you need something and you have pride, it's going to be hard for you to get it. It's going to be hard for you to get to it.
Huyu mama alitambua siwezi.
This woman recognized that she was not worthy.
Huyu mama alitambua sistahili,
She recognized that she was not able to do it.
na akanyenyekea, akashuka, akasema, Bwana nisaidie.
And she was humble. And she went down. And she said, Jesus, help me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Jambo la pili lilimsaidia kupokea muujiza wake
The second thing that helped her to get her miracle, it's being humble.
ni kunyenyekea. Na jambo la tatu ambalo lilimsaidia ni imani.
And the third thing that helped her, it's faith.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Huyu mama alitambua uwezo ambao Yesu alikuwa nao.
This woman recognized the power that Jesus had.
Huyu mama alitambua huyu mtu ako na uwezo ya kusaidia mtoto wangu.
She knew that this person is able to help my child.
Huyu mama alitambua kuwa Yesu sio mtu tu wa kawaida.
She knew that Jesus is not just a regular person.
Alijua Yesu sio kama wale watumishi wengine ambao niliona hapo awali.
She knew that Jesus is not like the other ministers that I saw before.
Huyu Yesu sio kama wale madaktari nilipelekea huyu mtoto.
Jesus is not like the doctors that I took this child to.
Alitambua, alikuwa na imani, alijua huyu Yesu ni wa kipekee.
She knew that this Jesus, he's different.
Huyu mtu ni wa kipekee.
He's different.
Ndiyo maana aliendelea kunyenyekea pale.
That's why she was still humble right there.
Na alikuwa na imani ya kuwa atakaponisikiliza kuna kitu nitapokea.
And she had faith that if he listens to me, I'm going to receive something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kwa hivyo tunafaa kuwa na imani.
We need to have faith.
Tunapoomba, jambo la kwanza tutambue ya kuwa hatustahili.
When we pray, the first thing, we need to recognize that we're not worthy.
Tunapoomba, jambo la pili tunafaa kuwa na moyo wa kuvunjika.
When we pray, the second thing, we need to have a heart that's broken.
Kiburi akisaidie.
Having pride does not help.
Tunatambua hata katika mafamilia zingine
We also recognize in other families,
unaweza ona mzazi anakufa, alikuwa ameandika ile will.
you'll see that a parent dies. He left a will behind.
Kuna watoto wengine katika hiyo familia ambao hawakupata kitu kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kutokuwaheshimu wazazi.
The other children in that family, they did not get anything because of their pride, because of not respecting parents.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Pia unapoenda kufanya kazi katika kampuni,
Even when you go to work,
kama yule supervisor anatambua wewe uko na kiburi,
if the supervisor knows that you have pride,
kama yule supervisor anatambua akikutuma hivi na wewe utafanya vyako,
if the head knows that if they tell you to do this, you'll do whatever you want.
kama wakubwa watatambua wewe ukitumwa unaanza kwenda ukiongea ongea,
If they know that if we send you, you're going to keep talking,
sioni kama utakawia katika hiyo kampuni.
you're not going to stay in that company for very long.
Utakaa kwa muda mfupi na mwishowe watakutoa.
It's just going to be a short time. And at the end, they're going to take you out.
Katika kuishi na watu lazima tuwe wanyenyekevu.
While living with people, you need to be humble.
Katika kuishi na watu lazima tutambue wakati tunakosa.
While living with people, you need to know when you're wrong.
Wakati unakosa, tambua nimekosa.
When you're wrong, you need to know that I'm wrong.
Mwambie mtu nimekukosea.
Tell somebody that I wronged you.
Huyu mama alimwambia Yesu ni rehemu.
This woman told Jesus, have mercy on me.
Hayo maneno yalileta baraka katika maisha ya mtoto wake.
Those words brought blessings to her child's life.
Na pia tunapoomba lazima tuwe na imani.
And even when we pray, we need to have faith.
Ukiwa unaomba bila imani,
If you pray without faith, you're not going to get anything.
hautapata kitu. Maana Yesu hatumuoni,
Because we can't see Jesus.
Mungu wetu hatumuoni.
We cannot see God.
Tunaomba kwa imani, chochote tunapata, tunapata kwa imani.
We pray by faith. Anything that we get, we get it by faith.
Tunajiita Wakristo kwa imani,
We call ourselves Christians by faith.
tunaokolewa kwa imani.
We are saved because of faith.
Ikiwa tunakosa imani, utaomba leo, utaomba kesho, utaomba usiku, utaomba mwaka ijayo, hautapata kitu.
If we don't have faith, you're going to pray today, you're going to pray tomorrow, you're going to pray at night, you're going to pray next year. You're not going to get anything.
Maana lazima uamini ya kuwa yule ambao uko naomba kile kitu
Because you need to believe that the one that you're asking that something from, he has the power to give it to you.
ako na uwezo ya kukupatia, ako na nguvu ya kukutendea kile unataka.
He has the strength to give you what you need.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise be to God, church.
Kuna wakati dada Esther alisimama hapa
There's a time Sister Esther stood here and she said,
akasema baba yake alimwambia
her father told her,
hata kama sitakuwa,
even if I'm not going to be here, Jesus is going to be there.
Yesu atakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kila wakati naendelea kutafakari lile neno,
Every time that I think about that word,
kuomboleza kwa dada Esther
when she was grieving,
na kuomboleza kwa wale watoto wengine ambao hawamjui Mungu
and grieving from other kids that do not know God, it's different.
ni tofauti. Hawa watoto ambao wako wanajua Mungu,
These kids that do not know about God, when their parents are gone,
wakati wazazi wanaondoka, kuna watu wengine wanaona maisha inaisha.
some people feel like their lives are over.
Kuna wengine wanaona hata ni afadhali wajiue.
Some people feel like it's better for them to kill themselves.
Kuna wengine wanajua hakuna msaada tena mahali atapata,
Some of them feel like they can't get help from anywhere else because my parents were everything to me.
maana wazazi wangu walikuwa kila kitu, wazazi wangu walikuwa wananisaidia, saa hii hawako tena, mtu ajua ataenda wapi.
My parents were helping me. Right now, they're not here anymore. They don't know where to go.
Lakini huyu dada Esther hata akilia, hata akikaa wakati anammiss baba yake,
But Sister Esther, even when she cries, even when she sits and misses her dad, the Holy Spirit will remind her what her dad told her.
Roho wa Mungu atamkumbusha yale baba yake alimwambia, siku moja sitakuwa, lakini Yesu atakuwa.
One day I will not be here, but Jesus is going to be there.
Na huo wakati akiwa na shida atakimbilia kwa huyo Yesu.
And that time when she has problems, she's going to run to Jesus.
Atajua baba yangu aliniacha mikono ya huyu Yesu.
She's going to know my father left me in the hands of just Jesus.
Atajua mahitaji yangu nitaipokea kwa huyu Yesu.
She's going to know that my needs, I will get it from Jesus.
Atajua yale mambo baba yangu alikuwa ananifanyia, Yesu atayafanya.
She will know that what my dad was doing for me, my God will do it for me.
Na hiyo itakuwa faraja yake milele na milele.
And that's going to be consoling her forever.
Kilio chake kitakuwa cha utofauti.
Her cry is going to be different.
Wapendwa, tumwamini Mungu.
We need to believe in God.
Tusichoke, usikate tamaa.
Let's not be tired. Do not give up.
Maana wakati tunakata tamaa tunasahau hata yale mema Mungu alitenda hapo awali.
Because when we give up, we forget even the good things that God did before.
Wakati unakata tamaa unasahau hata ya kuwa ile pumuzi uko nayo ni Mungu amekupatia.
When you give up, you forget that even the breath that you have, it's God that gave it to you.
Kwa hivyo
Let's not allow.
tusiruhusu kabisa shetani aweze kufanya tukate tamaa.
Let's not allow for the devil to make us give up.
Najua mambo ni mengi tunapitia.
I know there's so many things we're going through.
Watu wanalala, wengine hata usingizi hawapati.
Some people sleep and they don't even are not able to sleep.
Kuna watu wengi wako na maproje tangu walianza kuombea haijafanikiwa.
Some people have projects since they started praying for them. It's not possible.
Kuna watu wengine wako na mipango mingi wanataka wafanye,
Other people have plans that they want to do, and it's still looking like it's not here yet.
bado wanaona ni kama haijafika. Niko hapa kukuhimiza, usikate tamaa, usichoke, endelea kumuita Mungu, endelea kumwamini Mungu, endelea kunyenyekea.
I'm here to encourage you. Do not give up. Do not get tired. Keep up calling God. Keep believing in God. Keep being humble.
Mungu yuko nasikia.
God is hearing you.
Maandiko yanasema hakuji haraka
The word says it does not come too fast and he does not come late.
wala achelewi, atakuja kwa wakati unaofaa.
He comes at the right time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Nakumbuka wakati nilikuwa ICU,
I remember when I was in the ICU, I will not forget to remind people.
sitasahau kuwakumbusha watu. Familia yangu, maandiko wanasema
They say that my family, they came in the morning and they held on to the wall.
walikuwa nakuja asubuhi wanashikilia ukuta. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Angalia ile kutoka kwa nyumba asubuhi mapema.
Look at how you would leave the house in the morning.
Kwanza umelala na mawazo mengi, usingizi haujapata vizuri, umeweza kuamka unaenda hospitalini.
You slept thinking about so much. You are not able to sleep very well. You're able to wake up. You go to the hospital.
Na kufika pale, huyo mtu ambaye unaendea
And when you get there, the person that you're going to go see, you're not able to see them.
hauna na uwezo wa kumuona.
Unashikilia ukuta.
You hold on to the wall.
Haleluya!
Praise be to God.
Haleluya!
Praise be to God.
Unashikilia ukuta.
You hold on to the wall.
Nataka ufikirie ni imani ya aina gani.
I want us to think what kind of faith.
Na huyu mtu sio kusema ako nyuma ya hiyo ukuta.
And this person, it's not like she's right behind that wall.
Ako mbali, room ziko kule mbali.
There's so many wall rooms and they're all in the back.
Lakini wewe unashikilia tu ukuta.
But you hold on to the wall and you tell God, I know we cannot see her.
Na unamwambia Mungu, najua sisi hatumuoni. Hata hii ripoti tumepewa na madaktari
Even this report given back to the doctors, we don't know if it's true.
hatujui kama ni ya kweli. Lakini wewe unajua.
But you know.
Na hiyo maneno haikufanyika siku moja.
And those things did not happen just one time.
Hawa watu walienda leo, wakaenda mchana, wakaenda jioni, wakaenda kesho, wakaenda kesho yake.
These people went back today. They went back during the day. They went back in the evening. They went back tomorrow. They went back the following day.
Wengine walivutwa kazi.
Some of them even got fired.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kuna members wengine wa familia yangu walivutwa kazi kwa sababu ya kila wakati saa ya kwenda kazi watu wako pale kwa hospitali.
Some people got fired. Because every time, instead of going to work, you're in the hospital.
Wanaenda wanataka tu wasikie wataambiwa nini.
They just want to hear what are they going to tell us.
Hawakukata tamaa.
They did not give up.
Hata kama kunanyesha, hata kuko giza, wako pale na wanaamini tu hiyo ripoti daktari anawapatia.
Even if it's raining, even if it's dark, they're there. And they believe what the doctor is telling them.
Maana mahali nipo hawana uwezo ya kunifikia.
Because where I am, they cannot get to me.
Mahali niko hawaruhusiwi kuingia.
Where I am, they're not allowed to come in.
Waliendelea, wakaendelea, na mwishowe Mungu aliona imani yao.
They kept going. They kept going. And at the end, God saw their faith.
Hiyo mikono walikuwa wanaweka kwa ukuta, hiyo maombi walikuwa wanayafanya,
The hands that they were putting on the wall, the prayers that they were doing, God did it.
Mungu alitenda. Na sasa tuko hapa na wewe, na unajua Mama Micheline anakuwaka.
And today I'm here with you, and you know me.
Kama sio imani waliokuwa nayo, wangekuwa wamekata tamaa, wangeacha kuniombea.
If it's not about the faith that they had, if they had given up, if they had stopped praying for me, you wouldn't have known that I existed, because I wouldn't be there.
Haungejua kuna kuwaka Mama Micheline. Maana singekuwa, ningeondoka kitambo sana.
I would have left a while ago.
Lakini kushikamana kwao
But because they were strong,
ndiyo maana leo niko hapa.
that's why I'm here.
Kwa hivyo mpendwa, niko hapa kukutia moyo.
I'm here to encourage you.
Niko hapa kukutia moyo.
I'm here to encourage you.
Usichoke.
Do not be tired.
Kila ambacho unahitaji, endelea kumuita Mungu.
What you're asking for, keep calling on to God.
Endelea kunyenyekea.
Keep being humble.
Endelea kumwamini Mungu.
Keep believing in God.
Siku moja utaamuka, mambo itakuwa tofauti.
One day you're going to wake up. Things are going to be different.
Utaona Mungu yale atafanya.
You're going to see what God is going to do.
Endelea kumuita Baba.
Keep asking God.
Mwambie najua unaweza.
Tell him, I know it's possible.
Najua unasikia.
Tell him, I know you're listening.
Najua utatenda.
I know you're going to do it.
Ni muda tu haujafika.
It's just the time is not here yet.
Naomba tuweze kusimama.
I want us to stand up.
Tunapoenda kusimama,
As we're standing up,
naomba uanze kutafakari.
I want you to start meditating.
Ni hitaji gani ambayo umeombea tangu kitambo?
What are you praying for for a while now?
Ni mambo gani ambayo umepanga muda mrefu
What have you planned for a long time?
na mpaka saa hii unaona bado haijakamilika?
And until now, it has not been done.
Ni kilio gani ambayo kiko katika moyo wako
What cry do you have in your heart
ambao unaona ni kama haujapanguzwa machozi?
that you feel like your tears have not been wiped?
Nataka uende mbele za Bwana.
I want you to go before God.
Umwambie Baba, narudi tena kwako.
Tell God, I'm coming back to you.
Kama ulianza kuchoka, mwambie Baba, narudi.
If you are getting tired, tell God, I'm coming back.
Najua utafanya.
I know you can do it.
Najua utatenda.
I know you can do it.
Najua wewe una nguvu.
I know you have the power.
Najua wewe hauna ubaguzi.
I know you do not discriminate.
Najua hitaji langu litajibiwa.
I know my need is going to be answered.
Kwenda mbele za Bwana, upeleke hitaji yako mbele za Bwana.
Go before God. Give your need to Him.
Mfalme mwema, Baba, hakuna jambo lisilowezekana mbele zako. Wewe unaweza yote. Nakushukuru kwa sababu Baba unajua haja na kilio cha moyo wangu. Unajua haja na kilio cha watoto wangu. Unajua haja na kilio cha watoto wangu wa kiroho. Unajua haja na kilio cha wapendwa pale online Bwana. Unajua haja na kilio cha wajukuu wangu hata kama wangali wadogo. Baba, wewe unajua.
Maombi yangu
Wewe Mungu anachunguza moyo. Wewe Mungu unasikia kilio cha watu wako.
yafike
Zako.